Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye YouTube channel yetu Maajabu 18. Leo tumerudi tena na mwendelezo wa kupeana elimu ambazo zina manufaa kwa maisha yetu. Kumbuka tumeanza kuongelea vitu vingi, majina yanayofanana, yasiyofanana kwenye ushirika na kwenye ndoa, lakini tukapata changamoto. Je, watu ambao majina yanafanana inakuwaje? Sasa tukaona pia hili nalo ni jambo la kuliongelea. Tulianza na A, tukaja B na leo tuko na C. Watu wenye majina ya C ni watu ambao pia ni wavumilivu sana, lakini ni watu wenye akili sana, ni watu wenye upendo sana, lakini ni watu wakali sana. Hupenda kuongea kwa ukali. Lakini pia C ni wavumilivu. C ni watu wenye changamoto za maradhi ya miguu. C pia huwa ni watu wenye changamoto za maradhi ya tumbo. Kwa hiyo C ni watu ambao wako hivyo kama tulivyojaribu kuelezea kwa kifupi. Lakini C wanaendana na herufi nyingi sana, lakini kuna herufi nyingine ambazo hawaendani nazo. Lakini leo tunakuja C, C kwa C, namna gani maisha yao, ndoa zao, ushirika wao, C kwa C, yani C kwa C, kama wapo kwenye ushirika, ndoa inakuwaje? C kwa C ni watu ambao hawaendani. Hawaendani kwa sababu wakiwa kwenye ndoa basi yani maisha yao ya ndoa yatakuwa na vitu vingi sana. Yatakuwa ni maisha ambayo pia mashetani sana, jamaa wengi wataingilia ndoa yao. C kwa C pia wataachana kwa sababu aidha kama hawakuachana wanaweza wakatengana ama kukatokea vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaleta shida kwenye ndoa yao. Kwa sisi hatuwashauri sana, na haya tunayasema ni kwa upendo kabisa, hatuwashauri, lakini kama tayari wako kwenye ndoa basi wanaweza wakaja ofisini kwetu na tukaona ni namna gani ambavyo pia tunaweza tukashauri kupitia mambo ambayo pia yaliwahi kutangulia kabla yetu kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu, na ikafanya maisha yao yawe vizuri kama watatusikiliza. Kwa hiyo C kwa C hatuwashauri kwa sababu hizo. Lakini kumbukeni haya majina, kuna watu wengi ambao wanaishi kwenye ndoa na kuna watu ambao wanaotarajia kuingia kwenye ndoa ama ushirika. Kwa hiyo sisi zaidi tuna base kwa watu ambao wanatarajia. Ni vizuri mtu akajifunza alafu akachukua hatua, lakini pia anaweza akajifunza na kufuatilia watu ambao wanaishi kwa majina haya ambayo tumeyaongelea yote, sio haya tu, yote ambayo klipu zetu zote ambazo tumeziongea, ili aweze kujifunza na awe mwenye kuchukua maamuzi sahihi. Usisahau kubonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili huwe wa kwanza kupata video zetu. Kwa leo tuishie hapo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.